Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Karibu tena mpenzi na mfuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Hii ni sehemu ya pili ya maajabu na faida zinazopatikana kupitia Suratu Zilzalah. Ikiwa kama haukuiona sehemu ya kwanza au hujaipata ile video ya sehemu ya kwanza ya faida ya Suratu Zilzalah, na kusihi uitafute katika chaneli hii kwa sababu tayari nimeshaitoa. Na tumeangalia mambo mengi katika sehemu ya kwanza. Tumeangalia jinsi ya kuwafukuza majini wabaya wanaozuia dhahabu migodini na kuziiba. Lakini vile vile tukajifunza jinsi ya ukitaka kupendwa, kuheshimika, kukubalika katika jamii, kumwadhibu jini au shetani anayeleta vurugu au anayekataa kutoka katika kiwiliwili. Lakini tukaangalia vile vile kumfanya kiongozi mjeuri akutii wewe. Hiyo tuliangalia katika sehemu ya kwanza ya Suratu Zilzalah. Lakini hii ni sehemu ya pili. Na kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii na bado katika skrini yako kwa upande wa kulia hapo kuna maandishi yameandikwa subscribe bado ni mekundu, basi nakushauri kwanza uyabonyeze maandishi hayo then tuendelee, kwa sababu kubonyeza hapa maandishi unakuwa umejiunga kuwa mwanachama au mwanafamilia wa chaneli hii. Lakini pia utaibonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea ili kuruhusu taarifa zote nitakapokuwa nimepandisha somo jipya unakuwa wa kwanza kulipata. Baada ya hapo utakuwa mwanafamilia mzuri na utaweza kunifuatilia mimi kwa ukaribu zaidi, na kila ninapotoa darasa mpya katika chaneli hii, ima inayohusu masuala ya Qur'ani au masuala ya mitishamba na matunda, unakuwa wa kwanza kupata darasa hilo bila usumbufu. Kwa inshallah twende kwenye somo. Hii ni sehemu ya pili ya faida ya Suratu Zilzalah. Sasa hii Suratu Zilzalah bwana ina mambo mengi sana, lakini tutayaona yale machache makubwa ambayo kama mtu ataweza kuyafahamu na kuyatumia basi anaweza akamsaidia zaidi katika mambo yake. Hii sura ina uwezo wa kumbaini mwizi katika eneo. Iwapo labda ni ndani kwenye nyumba mtu kaiba au kaibiwa. Lakini kila mtu akiulizwa anasema bwana mimi sijaiba, mimi sijaiba, mimi sijaiba, basi kuna namna ya kuifanya. Unafanyeje? Sasa utawakusanya watu wote wa eneo hilo, na endapo kama watu wote wamekataa hakuna aliyeiba, basi hii sura yuga inaandikwa katika chakula. Inaandikwa labda katika mkate mfano au chakula chochote kile chenye kinaweza kikaandikika. Inaandikwa tu mara moja hii sura, kisha unatia nia kwamba Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu katika sisi aliiba jambo fulani au aliiba kitu fulani katika hili eneo na hataki kujitaja, basi pindi kitakapokuwa kinaliwa hichi chakula, huyu mtu asiweze kumeza tonge lake mpaka aseme aliiba na amekiweka wapi hicho kitu, au ameshakitumia au hajakitumia. Akishasema ndio jambo hili limuondoke. Basi kishaandikwa ile Suratu Zilzalah, kile chakula kitakatwa pale, watu wote waliotiliwa mashaka ya kuiba kile kitu watakula. Sasa maajabu utayaona, wakisha kula wale watu, basi yule mwizi hawezi kumeza lile tonge. Likifika tu hapa litamkaba. Litamkaba kweli na atashindwa kumeza. Baada ya hapo akisema ni mimi ndo niliiba, mimi ndo nilifanya hivi kadha kadha na nimeficha sehemu fulani. Akishasema tu hivyo basi ile hali itamuondoka na atameza ile tonge. Lakini tayari ameshasema. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kumbaini mwizi aliyeiba chochote katika eneo. Kwa kama kuna watu mmeibiana lakini hakuna anayemjua aliyeiba, na hata aliyeiba anasema mimi sijaiba na hataki kujitaja, basi ukitumia sura hii ina uwezo wa kumbaini mwizi. Maajabu makubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, na namna ambayo ukiweza tu kujua kuitumia sura hii unaweza ukanufaika na mambo mengi mengi sana. Lakini kuna wakati hii sura ina uwezo wa kumhamisha mtu anayekufanyia ubaya au adui. Kuna mtu unaishi naye nyumba moja, mnakuwa mnaishi kwa fitina, vituko mbalimbali, ujeuri. Sasa kuna namna unaweza ukamfanya akaondoka mwenyewe. Ametaka hajataka, hapa ataondoka. Au labda ni kazini, mnaishi vizuri, mtu anakufanyia fitina, namna kama hivyo, unakuta wewe ndo unasema vibaya, wewe ndo unaonekana mbaya, basi Kuna namna ya kuifanza ili iweze kukusaidia sura hii. Unaitumia ili huyo mtu au hao watu wanakufanyia hilo jambo wawe ni wenye kuondoka. Au labda mnafanya biashara sokoni au sehemu yoyote, unakuta wewe unauza vizuri, lakini watu wanakufanyia fitina, wanakuloga, wanafanya hivi. Sasa usipambane nao kwenda kwa waganga. Wewe unaweza ukasema tunataka niwaondoshe hawa watu, wahame wenyewe, waondoke ili waje watu wazuri. Unachokifanya, utaswali rakaa mbili za Suratul Haja, kisha utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Rabbi, nahitaji nimuhamishe fulani katika eneo langu kwa sababu yeye ananifanyia mambo ya kidhalimu. Kisha ukishatia nia ya kumhamisha huyo mtu au hao watu katika eneo lako, hiyo ima labda ni kazini au ni nyumbani kwako au ni ofisini au ni kwenye biashara, namna yoyote ile. Kisha utafanya istighfari, utaomba msamaha mara 100. Unaweza ukasema astaghfirullah, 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 au unamswali una sema ile astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Vyovyote vile inafaa. Ukishaomba msamaha mara 100, utamswalia Mtume mara 100. Ehe, napo unaweza ukatumia swala yoyote ya Mtume, Allahumma swalla ala Muhammad wa ala Muhammadi ya Rabbi swalla alaihi wasallam, au Allahumma swalla ala Muhammad wa ala Muhammadi. Vyovyote vile swala ya Mtume unaoifahamu wewe utaitumia maadamu umemswalia Mtume. Baada ya hapo kisha utasema ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 129. Kisha utaisoma Suratu Zilzala mara 313. Na utaanza kusoma zile 13. Ukishasoma zile 13 utatia nia kwamba ya Rabbi, kisomo changu au nia ya kisomo hichi nahitaji fulani na fulani na fulani na fulani waondoke katika ile ofisi, au waondoke katika nyumba yangu, au waondoke katika sehemu ile tunaopakana nao, labda katika biashara, kwa sababu hawa watu wamenifanyia mambo ya kidhalimu. Sasa mimi sina nguvu na kushtakia wewe. Ukishasoma hizo 13 ukatia nia, unaanza sasa kusoma tena. Ukifikisha 100 unatia nia. Ehe, na huku kwa hiyo utafanya hivyo, na unaweza ukawa unachoma ubanishari, au ukikosa ubanishari tumia chumvi ya mawe. Ukikosa chumvi ya mawe basi unakuwa unaweza ukatafuta zile mbegu za kahawa ambazo hazijamenywa maganda yake, unakuwa unachoma. Sasa zile mbegu zinavyopasuka vile pap, basi wale watu kule hali itakuwa mbaya, hawataweza kukaa lile eneo, watahisi uchungu, watapona pale hapafai. Yaani kuna wakati mtu anakasirika na kukaa sehemu mpaka yeye mwenyewe anajishangaa. Hata kama ni ndani ya nyumba yako kuna mtu mpangaji unaona wewe anakataa kulipa kodi, ukimwambia ahame ahami, namna kama hivyo, wewe ukimfanyia hivyo atahama mwenyewe. Iwe ni ofisini watu wanakufanyia fitina, wanataka wewe uondoke ufukuzwe kazi, wewe wataje kwa majina yao pale, andike majina yao vizuri, soma fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani wamenifanyia fitina na nahitaji waondoke katika ile ofisi, waione chungu kama shubiri. Basi utawasomea kwa idadi rahisi sana. Wewe fanya hivi, utaona kama vile unafanya mchezo, lakini balaa linalokwenda kutokea kule wewe mwenyewe utafurahi. Kwa sababu swala hii ina mahadimu, yani ina watumishi malaika maalum. Unaposoma kwa idadi hii au unapoamrisha, kwa sababu wewe pale unapoomba kwamba Allah nataka unifanyie kadha, Allah wanatuma wale malaika wanaotumikia ile sura Zilzala waje wakufanyie vile unavyotaka, kwa sababu wewe na wewe umemfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii inakuwa ni amri. Kwa hiyo utakuwa unachoma ima ubanishari au unachoma chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe na nyinyi ni hatari sana kwa kufunga vitu na kufukuza. Au unachoma mbegu za kahawa. Hii unaweza ukawafukuza maadui zako katika eneo lako. Hii ni nyumbani, kazini au pahala popote pale. Mtu unaishi naye ndani au mpangaji, vyovyote vile ukimwona mtu, unajua kuna sehemu nyingine unaishi kwa amani sana, lakini unakuta kuna kapangaji kamoja kananyonga mdomo mpaka unafurahi. Yaani unajikuta mnashindwa kuishi vizuri kwa sababu ya mtu mmoja nyumba nzima. Sasa nyinyi tena mta msipige naye sana, yaani msipige naye kelele zaidi.
Msomee tu hii hapa, atakaa mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe utashangaa kesho anasema jamani, mimi naondoka, mimi nahama, hii nyumba imenishinda bwana. Wakati labda yeye huyo ndio alikuwa anasema hapa hahami mtu, tutabanana hapa hapa mpaka kieleweki. Ukimpiga na hii lazima atanyosha maelezo, sawa wazee, mimi siwezi kukaa tena hapa, mimi bwana nihame na nini na nini, mambo kama hivyo. Sasa twende kuna jambo moja kubwa sana, jinsi gani unaweza ukaweka kinga ya mwili wako kupitia Suratu Zilzalah. Nimeuliza maswali mengi nilipokuwa nikisoma comment katika darasa zilizopita, wengi walikuwa wanasema tuelekeze na sisi jinsi ya kuweka kinga mtu akikuchezea imrudie mwenyewe. Sasa sikiliza vizuri wewe uliyekuwa na hamu ya kulijua hili. Suratu Zilzalah ndio sura inayotumika zaidi katika masuala mazima ya kinga. Wengi wamenifuata hata kwenye Suratu Yasini wamesema, je, nawezaje kufanya jambo kwa ajili ya kumrudishia ubaya? Nikasema nitakuja kuleta darasa lake katika Suratu Zilzalah, kwa sababu huko ndiko unaweza ukavipata hivyo vitu. Kwa sababu si kila sura inaweza ikafanya chochote, lakini kuna baadhi ya sura zinaweza zikafanya mambo mengi, ila kila sura ina matukufu yake na kila sura ina kazi zake, kwa sababu kila sura ina watumishi wake ambao ni malaika maalum. Sasa hii sura inaweza ikatumika kama kinga ya mwili wa mtu asichezewe kishirikina, kichawi, kijini au kinyamkela, kivyovyote vile. Namna kama hivyo. Sasa ukitaka kuweka kinga au kumwekea ndugu yako kinga au mtoto wako kinga au familia nzima kinga, utafanya yafuatayo. Cha kwanza, kama ni wewe peke yako, wewe mwenyewe utakaa chini. Utakapokaa chini utaandaa ubani dhukura na ubani maka. Ubani dhukura na ubani maka. Kisha ubani huo utauchanganya, alafu utausemeza au utautilia manuizi kwamba yeye Mwenyezi Mungu, nahitaji nifanye dua. Dua hii ni kwa ajili ya kinga yangu mimi, ya mwili wangu. Iwapo kama mtu atanichezea, basi ule ubaya usiwe ni wenye kufanikiwa, nibaki mimi kama nilivyo. Na kama ni kwa ajili ya ndugu zako, familia yako, basi hapo utasema hivyo hivyo, lakini utawataja kwa majina yao. Na italazimika majina yao uwe umehifadhi sehemu, kwa sababu kila utakapokuwa ukisoma kwa idadi kadhaa unatakiwa utaje au wataje majina hayo. Ukishamaliza utaandaa moto wako au kitezo chako chenye kina moto, alafu utakuwa unaisoma hii sura kwa kurudia kwa idadi ya mara 70. Lakini kila unapotimiza mara 10 ukisoma sura hii mara 10, basi unachoma ule ubani, alafu unaweza ukawa unawataja tena. Lakini vile vile ubani mwingine unaofaa, kama utakosa ubani maka na ubani dhukura, unaweza kutumia ubani javi na ubani kazbara. Kwa hiyo ukikosa ubani maka na ubani dhukura, basi tumia ubani javi na ubani kazbara. Kwa hiyo unakuwa unasoma kwa kurudia, ikifika idadi ya 10 unasimama, unatia manuizi yako, ya Rabbi, kisomo changu hichi mimi nia yangu nataka kinga mimi mwenyewe mwili wangu. Yaani haina kupigwa chale wala kuoga maji, ni wewe kama wewe. Basi unasoma, unataja pale, unataja, then unaendelea mpaka kwa idadi ya mara 70. Lakini kisomo hichi sharti lake ni moja, inatakiwa kipindi unasoma usiinuke eneo hilo mpaka utakapomaliza kisomo hicho. Sio unatoka pale au unakwenda kupokea simu au unakwenda labda kumsikiliza mtu fulani sehemu fulani. Hii inakuwa sio utaratibu. Kwa hiyo unakuta inatakiwa ukishaanza kisomo chako mpaka unakimaliza ndipo unaondoka lile eneo. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukaongea na hata na ndugu au familia kwamba mimi naenda kufanya dua. Kwa hiyo baada ya kuingia ndani, mimi sitaki kusemeshwa na mtu yoyote mpaka atakapotoka mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni taratibu ya kujiwekea kinga wewe kama wewe. Wala hapo usijaje eshe sijui nioge sijui kwenye maji sijui. Yaani kuna watu wengine wana imani dhaifu, akiambiwa jisomee dua kama hivi, basi tayari atakuwa ashapata kinga. Yeye anasema inawezekana labda ile dua hainifai, ngoja nisomee kwenye maji ndio nioge yale maji. Yaani akishaoga yale maji ndio anaona kama vile ile kinga imefaa zaidi. Jamani, hapa hauondoshi majini wala hauondoshi vibwengo wala vinyamkela. Hapa ni kinga yako wewe. Kwa hapa Allah anachokifanya, kwa sababu hizi sura zina watumishi wake maalum.
Kwa hiyo anachokifanya, anawaagiza wale malaika maalum wanaozitumikia hizi sura, wanakuja kukufanyia ule ulinzi wenye umeuhitaji wewe, kwamba ina maana mtu anapokutilia zongo la kishirikina linakuwa halina uwezo wa kukudhuru, kwa sababu wale malaika wanakufuata, wanakulinda sehemu yoyote wanayokuwepo. Na hii unaweza ukaifanya hata kwa mwaka mara moja tu, sio lazima ufanye kila siku. Mwingine sasa hii kinga inadumu sana muda gani? Fanya hata kwa mwaka mara moja. Lakini mtu mwingine anaweza kufanya kwa maisha yake mara moja tu, kinga nzuri sana. Kwa hiyo utaratibu ni kama hivyo. Lakini vile vile sura hii ina uwezo wa kumpa kinga ya mwili mtu. Yaani huyu mtu sasa akawa harogeki, lakini vile vile ule ubaya anaofanyiwa unarudi kwa yule aliyefanya. Mfano umemkusudia huyu bwana mguu kavunjike, basi yeye huyu bwana badala ya kuvunjika yeye mguu kule, kile kitu ulichokituma wewe kikamvunje mguu kinarudi kwako, kinakuja kukuvunja wewe mwenyewe. Yaani yale yale uliyokusudia wewe kuyafanya kwake yanarudi kwako, yanakuzuru wewe kupitia Suratu Zilzala. Sasa unafanyeje? Na yenyewe ni kusoma, lakini sasa hapa idadi yake inaongezeka. Huku ni kusoma mara 70, hapa utasoma kwa idadi ya mara 700 na ni katika kikao kimoja. Kwa hiyo hapa inahitaji masaa kama 3 au 4 au 5 kulingana na uzoefu wa kufanya kwako dua. Kwa hiyo masaa hayo utayatenga, kama ni nyakati za usiku, kama ni asubuhi, kama ni mchana, lakini uwe na masaa ya kutosha, then unapiga dua yako hii. Sasa hii na yenyewe ubani ni huo huo, ubani Maka, ubani Javi, ubani Kasbara au ubani Dhukura. Hizo ndo ubani ambazo unaweza ukazitumia katika masuala mazima ya nini, ya kusoma dua hii. Na kila sasa hapo unapofika 100, ukisoma ikifika 100 ndio unatia yale manuizi yako. Kwa hiyo hapa unaweza ukamfanyia ndugu yako yoyote yule, unaweza ukamfanyia mtoto wako, unaweza ukamfanyia familia, unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe. Kikubwa wakati wa kufanya wewe umeandaa majina yao. Na vizuri wale watu wataje kwa majina matatu: jina lake, la mama yake na la baba yake. Haya ndio majina yanayomata zaidi katika masuala mazima ya dua. Hususan jina la mama muhimu zaidi kuliko hata la baba. Kwa hiyo wale watu unaofanyia madua basi lazima majina yao yafahamike, jina la mama yake, jina lake mwenyewe na jina la baba yake. Kwa hiyo unasema hii ni dua kwa ajili ya fulani bin fulani bin fulani, fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Kwa hiyo kunatajwa jina lake, la mama yake na la baba yake. Zeni unafanya dua. Hata kama watu ni 20, lakini vile vile hata kama ni ndugu yako uko mbali huko alikoenda huko, unataka wewe umkinge na majanga, umkinge na vitu mbalimbali, msomee. Una mtoto wako labda anasoma UK, unasoma sijui wapi, hujui balaa zinazoweza kumkuta, wewe msomee hata ukiwa huko Tanzania, itamfaa huko huko. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa wanahitaji kufanywa dua kama hizi, pia wanaweza kuwasiliana na sisi tukawafanyia hizi dua. Sasa hapa ni ukiwa nchi yoyote. Inshallah hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana katika Suratu Zilzala, sura ambayo ni sura ya 99. Allah anasema idha dhulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu malaha yawmaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawmaidhin yasuduru nnasu ashtatau liulau amalahum faman yamal mithqala dharatin khairan yara wa man yamal mithqala dharatin sharran yara. Hiyo ndio Suratu Zilzala ambayo tumekwenda kuiangalia faida zake kama tulivyoelezana. Kwa hizi ni miongoni mwa faida za sura hii. Kwa wale wote walioniuliza maswali inbox katika baadhi ya comment kwamba shehe, tunahitaji dua ya kinga, tukifanya dua hiyo basi iwe ni sababu ya sisi kukingwa na yale waliotufanyia rudi kwao, unaweza ukatumia dua hii. Kwa hiyo utofautishe, ukisoma mara 70 hii ni kinga yako mwenyewe ya kukuzuia usizurike, lakini hairudishi ubaya. Lakini ukirudi ukaenda ukapiga mpaka idadi ya mara 700, hapo ndipo unakuwa umeweza kupata zile kinga za kurudisha. Sasa siri iliyojificha hapa kwenye 700, hii sura ukifika idadi ya 700 ndio mizani yake mikubwa ya juu. Sasa hapa unakuwa umewaamrisha mahadimu au watumishi wanaotumikia sura hii Suratu Zilzalah waje wakufanyie venye unataka wewe. Kwa hiyo hizi sura zina mizani. Kwa hiyo mizani ya Suratu Zilzalah ni 700, ndio kiwango cha mwisho. Kwa hiyo unaposoma idadi ya mara 700, sasa wewe umeshavuka kwenye maombi ya kawaida, unataka sasa wale viumbe wanaoitumikia sura hii waje wakutumikie wewe, yani wewe wanakutii kama bwana wao kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hapa ndipo pale unakuta wale kwa kuwa wameshakuja kwako wanakutumikia wewe kama bwana wao na wanataka wafanye vile ulivyotaka wewe. Kwa yule anapokufanyia jambo baya ndipo wanapotaka kukukinga wewe na wanarudisha ule ubaya uliofanywa. Kwa hiyo huo ndio tofauti na ndio siri iliyojificha hapo. Kwa inshallah kama wewe ni mgeni katika channel hii ndio mara yako ya kwanza, basi then unaweza uka subscribe, then ukabonyeza alama ya kengele, then ukawa unapata taarifa kila ninapotoa darasa jipya. Na vile vile kuna wale wanaokuwa wamependa masomo haya wanahitaji vitabu. Vitabu vipo, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba hizo hapo zinapatikana, zinazoonekana katika skrini, then vitabu hivyo utatumiwa katika WhatsApp yako au email yako kwa njia ya soft copy. Kitabu hicho cha dua mbalimbali kinauzwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Na unaweza ukatumia ukiwa nchi yoyote ile duniani. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.